Kristo. Tumaini letu. Ndugu zangu wapendwa, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, wazazi wapendwa na vijana wetu ambao mtafunga nadhiri leo za daima, nanyi ndugu zangu mliokusanyika hapa, tunayo furaha, lakini mimi kwa namna ya pekee nina woga. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunachokifanya ni agano, na agano lina ugumu wake, lakini yote yawezekana kwa Mungu. Kwa hiyo basi, ukiangalia kitabu cha Agano la Kale, agano ni makubaliano rasmi na Mwenyezi Mungu. Ama agano laweza likawa na mtu na mtu, yani the two parties. Sasa hawa wanafanya agano na Mungu kupitia kanisa, na ndio maana watakuwa na mashahidi. Sasa kuna mambo manne muhimu ya kuzingatia katika agano. Namba moja, agano lazima kuwe kuna ahadi, nitafanya nini? Na hii walifanya mapema sana walipofunga nadhiri zao za kwanza. Aliye wa chini kabisa amekaa miaka 6, wengine 7, nafikiri hakuna aliyeenda 8. Kwa hiyo wameishi, wameona, leo wanajua ni nini wanachokifanya, zile ahadi walizoziweka mbele ya Mwenyezi Mungu kwa kanisa lake. Alafu namba 2, kuna terms, sio makubaliano, kuna vipengele ambavyo ni kama sheria kwamba hizi ndizo zinazotuongoza. Alafu namba 3, wanaweka sahihi, wana seal. Na namba 4, wanashiriki, kunakuwa na damu. Lazima kuwe na damu kwenye agano, na damu tunayo ya mwana kondoo ambayo itaadhimishwa kwenye ibada hii ya misa. Lakini kuna njia za kufanya agano. Nataka tupitie hii ili baadaye tuelewane kwamba tulifanya tukijua ni nini tunachokifanya. Namba 1 ni makubaliano, kwamba ni lazima tukubaliane kwanza kwamba mimi nimeamua kuishi haya. Na ndugu zetu walianza mapema hayo makubaliano, tukawashirikisha wazazi wao, wakaandika barua kwamba tunakubaliana. Ya pili, kunakuwa na wawakilishi. Wawakilishi kuna wazazi, na sasa kwenye shirika wanapoweka nadhiri ya daima ama ya milele, tunaweka mashahidi wawili ambao watakuwa pale. Namba 3, wanabadilishana mavazi kati ya wale wanaofanya agano. Hata mkiona leo wamebadilisha mavazi tayari. Sasa sio mavazi ya nyumbani yale ya kwenda kwa girlfriend. Hamuoni nao, hamuoni nayo haya mikanda, lakini washabadilisha mavazi, mikanda na silaha. Yaani silaha zao sasa zimewekwa chini. Wana mikanda, tunaona mwingine amevaa ile nyeusi, kanda wanajifunga kiunoni, tayari kwa kazi, tayari kutekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu anaita wafanye. Namba 3, namba 4 tafadhali, wanakula kiapo. Walishakula kiapo, leo wanakimalizia kwa milele. Kiapo cha kuishi useja, Ufukara na utii. Sasa useja, ndugu zangu, mnajua wanaishi kwa usafi kamili na nyinyi, hata kama ulikuwa unampendea mmoja, wote wazuri kweli, wana sura nzuri, lakini kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu wamefunga haya. Mwaka jana nilimwimbia Peter kwamba asikilize kwa makini, na yuko hapa. Achia ngazi, mchuma huu unaondoka, using'ang'ane tena. Usije na wewe ukaja ukavua kwenye tenga ambalo Kristo ameshavua na ukasema nimepata samaki, hujapata. Huo ni wizi na ni dhambi. Sasa nyingine tunasoma baraka na laana, lakini bahati nzuri hatufanyi laana. Zamani ilikuwa lazima ukifanya hivi utabarikiwa, ukifanya hivi unalaaniwa, lakini laana iko pale pale kama hatutayaishi yale maagano yetu tuliyoweka na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuna sehemu ya baraka. Mwisho kuna sehemu namba 6, kuna sehemu ya kutia muhuri, ya kutia sahihi, ile kufanya signature, na mtaona wakifanyia juu ya altari, sio kando huko, juu ya altari, mbele ya mashahidi. 7, kuna kubadilisha jina. Sasa Father, tunabadilisha watoto wetu majina? Hatuwabadilishi. Kanisa lilikuwa linabadilisha, kuna masista bado mashirika mengine wanabadilisha, wanaitwa, nasikia Sister Charles, Sister John, Sister nani. Sasa sisi jina lake linabadilika kwa sababu sasa anaitwa Brother Elias Sanga SDB, Salesian of Don Bosco. Ndio utambulisho wake. Nikikuta mahali ameandika Mr. Elias Sanga, mapambano. Kwa sababu anataka avunje yale maagano. Sasa kashabadilisha jina lake, kabadilisha mambo hapo. Kuna vitu vinaonekana. Kwa hiyo mzee Sanga ukimwona nyumbani atakwambia mimi ni SDB. Akifunga macho leo akirudi kwa baba, tunamzika sisi. Wala umgusu wewe, wala familia, wala ukoo mtamgusa, mtaangalia, mtaenda zenu. Maana akajitoa na kafunga agano. Mwisho wanakula chakula cha pamoja, the koinonia, kwenye meza ya Bwana na chakula kingine cha mezani tunakula pamoja. Meza hizi mbili kwetu sisi watawa mapadre ni muhimu, koinonia. Ninyi mna bahati, mna bahati, mnajua ya bahati mko hoi, unaona? Paroko afundishe, kuna koinonia ya meza ya Bwana, kuna koinonia chakula cha kawaida, na kuna koinonia kitanda cha ndoa. Ewa, ile ni koinonia. You become what you eat. Sisi tuna mbindu wanangu. Haya. Sasa turudi sasa kwenye somo. Katika somo la kwanza sema omba hekima. Kwenye maisha yetu ya utawa tunahitaji hekima. Maisha ya upadre tunahitaji hekima. Lugha yetu ni tofauti, na hiyo lugha inaweza ikawa tofauti tu kama tuna hekima kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Katika Injili walitafuta hili somo wenyewe, mnaomba umoja. Sijui kama Wasalesiani tumetindikiwa umoja. Tunao, lakini tunasisitiza umoja kwa sababu sisi tunaishi katika familia na ninyi mnajua ile mizengo ya familia. Msiposali kwa ajili ya umoja, hata mume na mke wanagawanyika. Sembuse sisi wengine wajinga, wengine sijui mlete Na kuna wakina Mwenda, hata sijui wakina hata sijui makabila yao sana. Lakini tunakuja pamoja, tunakaa na watu weusi, wengine weupe, wengine sijui wa namna gani, lakini wote pamoja kama familia moja. Kwa hiyo Kristo anapotuombea umoja ni kitu cha kuzingatia sana. Na umoja tunda lake kuu ni upendo. Bila upendo hakuna umoja. Kwa hiyo ndugu zangu, mmeitwa kuendelea kuwa kiungo cha umoja katika shirika, katika kanisa. Sisi hatuhubiri mgawanyiko na wala hatushadidi mgawanyiko. Daima kazi yetu ni kuunganisha, na ndicho Kristo alichotuitia. Kingine, kuna utii wa Yesu uliokuwa ndio utukufu wake. Utawa ukija kufanya utakavyo, ukiingia kwenye utawa leo ukasema nimedaka, leo nimepata, ukafanya utakavyo, maisha yako yatakuwa ni uchungu na utatusababishia sisi uchungu. Ndio maana ndugu zangu, tunawaomba sana mtuombee mapadri, tuwaombee watawa. Akifanya mtawa tatizo ama padri, watu wanasema padri kafanya, hawajui jina. Mapadri bwana, wakati jamaa mmoja njemba moja imekuruka huko. Wote tunaingia. Ndio maana kwamba maisha yake yanakuwa ya uchungu na yetu yanakuwa ya uchungu vile vile. Sasa huko ni kuvunja lile agano. Naomba wazazi mnielewe hapa. Wameitwa, wametoka kwenye familia, sasa wako kwenye familia ya Kisalesiani. Lakini kanisa haliwezi likavumilia kama watakataa kuyaishi yale maagano walioyachukua mbele ya Mungu na mbele ya kanisa. Kuna adhabu. Hata mimi siko safe hapa. Kama siyaishi nashughulikiwa kwamba umevunja agano, kaa kando. Lakini baada ya muda mrefu of admonition na kusaidia, tunaomba kiasi wakubali. The greater the obedience, the greater the glory. Ukitaka uwe na utukufu, ukitaka uone ufili utukufu, uwe mtiifu. Ndiyo kati ya nadhiri ngumu sana. Inawezekana wengine hapo wamenizidi kwa akili, sijui kwa kitu gani, lakini lazima mnitii. Lazima mtii viongozi wa kanisa. Lazima mtii wengine, hata wewe mwenyewe utii nafsi yako, na watii hata wale wadogo ambao bado hawajafunga nadhiri za daima, na kuwatii waamini. Utii ni kitu ambacho kinazunguka kote, is all around. Sio kitu cha mtu mmoja tu kwamba namtii provincial. Provincial akionekana nakuwa nimevaa maski na kama mtu mwema, akiondoka alhamdulillah, tunafanya tunachotaka. Hapana, utii ni kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kitu kingine ni kutafuta utakatifu. Yote haya niliongea ni utakatifu, na kiungo muhimu kwenye utakatifu ni humility, unyenyekevu. Kitu muhimu sana. Ukisoma Yeremia sura ya kwanza mstari wa 6 anasema sijui kuongea. Kubali mapungufu yako. Kuna baadhi yetu, sio sisi tu watawa, mapadre na ninyi pia wapo, mtu hakubali mapungufu yake hata siku moja. Kuna mtu asubutu kusema jamani, nisameheni, nimekosa. Na anakuwa ni mjuaji, anakataa. Kwenye utakatifu unakuwa umetoa kiungo muhimu. Kwa hiyo tuache na tusikubali kujifanya majogoo. Najua jogoo anapigana mpaka anakufa. Kumbe angekimbia kidogo tu mambo yangeisha. Sasa watu tunang'ang'ana mpaka mwisho na najitafutia njia ya kwenda Mungu kwa sababu nimekataa kujinyenyekeza.
Sitaki kusikia. Usije kwenye shirika ukabadilisha mission shirika lilipewa, ukafanya mission yako wewe kwenye shirika. Ndio maana mimi na miaka yangu 6 ya kuchunga hiyo. Tutatoana neno. Tuna mission sisi tumekabidhiwa. Kwa hiyo wewe ukija ukaleta mission nyingine, hamna. Hatukubali. Tunawapenda sana Konsolata. Konsolata wale walikimbia wakaenda, baba yao alikimbia akaenda akaanzisha shirika hilo, na tulikuwa na Father Erasto, huyu bwana mkubwa wa shirika na mnamjua vizuri eh? Tutamtambulisha baadaye, naye akaja na sisi akaondoka, lakini sisi si Konsolata. Usije ukaniambia Father, nimeona Konsolata, no, watu wanaishi vizuri, tunataka hiyo. Hapana, nenda Konsolata atakupokea. Sisi tuna namna ya kuishi, kwamba tunazo sheria za shirika ambazo zinatuongoza, na kusema ukweli ni Injili. Zote hizi zimetoka kwenye Injili, tunaishi Injili basi. Kwa hiyo usijiwekee, wacha kiherehere. Unajua kuna wale wana kimbelembele, kiherehere, basi wanavuruga mambo. Sikilizeni hadithi. Kuna kijana mmoja, sitaki kusema kabila lake maana watu watakasirika. Alienda kusoma ng'ambo biochemistry. Wakaambiwa tafuta, nilikuwa ninaambia vijana wangu wa Don Bosco Seminary kule Mafika, tafuta kitu chako ugundue kitu kipya, dawa mpya. Huyu alikuwa na bahati sana, akagundua dawa ya kupunguza umri. Yaani nikinywa mie, mkiniona mtaniona kwenye 35. Miaka 35. Hiyo najua mama hapo angepata pesa sana, si ndio? Bado haijafika, itakuja. Sasa ngoja niwape. Hivyo utakuwa unazeeka ndani kwa ndani, lakini kwa nje Sasa akasema dawa hii nitaanza na wazazi wangu kwanza, sitaki wazazi wangu wazeeke. Akatuma chupa kidogo nyumbani, akatoa maelezo ya kina kwamba utumiapo hii dawa ni tone moja tu unarudi miaka 5 nyuma. Basi mama na baba wakajiandaa, wakasali, wakachukua chai yao asubuhi, chap chap, wakaweka. Muda matone wakafika miaka 35. Sasa ile ilikuwa imebaki kwa chupa, mzee kasema hamna, kaibugia yote. Sasa yule msichana karudi nyumbani baada ya miaka 2, akakuta mama na mtoto mdogo. Akamwambia, mami, huyu ulikunywa dawa mpaka umezaa? Akamwambia, hapana, kiherehere cha baba yako alikunywa yote. Sasa ona alipofika. Wanangu, ukiwa na kiherehere kwenye shirika utarudi kuwa mtoto. Tusilete kiherehere, tusafiri pamoja, tufanye kazi pamoja, tushikane, tusikilizane, tuelewane, tutende pamoja, kwa sababu tumeitwa pamoja. Kiherehere ni kibaya. Ndio maana tunasema sisi tunaishi, tunafanya kazi pamoja, teamwork. Na teamwork sio tu kukaa kwenye mkutano, kula pia. Ukiwa na kitu shiriki na wenzako. Teamwork hata kwenye mfuko ni teamwork. Japokuwa hatuna pesa nyingi, kitu kiko kwa mfuko, shiriki na mwingine. Mwenzako ni mgonjwa, mtembelee. Tuna nadhiri kama leo tunakuwepo. Ndio teamwork. Ndio tunafanya hivi. Kwa hiyo kiherehere ni hatari kwa maisha yetu. Na waombea kila lililo jema. Tumekusanyika hapa kuwasindikiza kwenye agano lenu hili, ili Mwenyezi Mungu mwenye rehema, mwenye baraka awabariki sana, walinde, na ninyi kesho na kesho kutwa mwe mfano kwa wengine duniani, kwa sababu ninyi ndugu zangu waamini mnapenda sana kuona mtawa mwema.
Najua bado watu wengi hawaelewi kuna watawa wa kike na wa kiume. Ukisema mtawa unafikiri masista tu. Mimi ni padri mtawa, nina nadhiri. Kuna watawa wa kiume pia. Mkituona tunaishi vyema, tunaishi vizuri, mnafurahi. Sisi kati yenu huko tunao watawa wetu hawavai kanzu. Wao wamebadilisha jina tu. Wanafanya kazi zao za kitawa. Kwa hiyo tukiishi vizuri, hata waamini wenyewe mnafurahi. Sio mnakuwa na kanisa la masango mama nini, yani watu tumekaa tumevurugika. Hapana, tunataka kanisa la wenye kumcha Mungu, watakatifu. Hata mwanao akija nyumbani, akija kukusalimia, uone ule utofauti. Na kama wazazi mpaka leo hujaona tofauti yoyote, basi kama yeye yuko kama wale wengine tu, hakuna shida. Na unaweza ukaniambia baadaye, alafu nikaendelea mimi kumsaidia, kuongea naye, tukamsaidia kwa namna nyingine. Kwa hiyo ndugu zangu, si kuwashangilia tu, tuwaombee pia neema za Mwenyezi Mungu ili waweze kuyaishi yale wanayotamani na wanayoomba kwa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.